Swali lako linasemaje?
Swali langu namba 2 nasema hivi, babu yake na bibi harusi anaitwa nani? Sijui.
Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya kwa watu hawa wawili ambao wameungana kuwa mwili mmoja. Tufurahi. Leo ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu mmeungana leo. Leo ni siku yenu, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu mmeungana leo. Apataye mke apata kitu chema, tena apata kibali kutoka kwake Bwana. Wewe mume, mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kutunza familia kazi yako wewe, mheshimu mke wako siku zote, mpende kwa moyo wako wote. Amani idumu kwenu siku zote na furaha kama mnavyosherehekea siku ya leo. Amani, furaha. Leo ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu mmeungana leo. Leo ni siku yenu, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu mmeungana leo. Mwanamke, mtii mume wako, mheshimu na kumpenda sana, msaidie katika maono yake, mtasonga mbele katika maisha yenu. Hey, mama, wambea wasiharibu ndoa yako, wambea wasivuruge ndoa yako, rafiki yako asivunje ndoa yako. Wewe mama, mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye heshima hutunza ndoa.
Hadi katika kufikia kuelekea mwisho wa tamati hii ambapo tunaenda kusherekea sasa shughuli waliotukaribisha waliotukutanisha hapa ndugu Vitalis pamoja na Jovina.
Sio makasiriko, ni furaha jamani, ni furaha tele kabisa, sio makasiriko wala usihofu, utaishi tu, utaishi. Makofi na vigelegele kwa watu wa Ihongo jamani.
Siku zinavyozidi kwenda,
Yes. Wakati wazazi wetu tukiwa tunaingia ukumbini, MC aliposimama mkono wa kulia kabisa ndio viti vyenu. Yaani tukiangalia mkono wako wa kulia, sasa maharusi wetu wakiwa wamesimama wanakumbana na uzio. Kwa tutatumia kwa kuwa sisi wote ni warasi.
Tukisema kwa jina la Baba tutateremsha taratibu, si ndio? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele kwa Vitalis. Leo ni siku yako ya kujimwaga mwaga Vitalis, wala sio na haraka, uwe tayari mwako. Dada yangu, leo ni siku yako ya kufurahi, wala usiogope.
Mama wote kutoka Mpanda, naomba hapa mbele.
Ili muweze kutusaidia kukata keki yetu. Tunakataje keki yetu? Mtamwaga karatasi hapa juu ya meza, alafu hilo karatasi utakutana na swali litakalokuuliza. Ukiwa unajua umejitetea, lakini ukiwa haujajua, kila karatasi kwa kuwaonea huruma tu ni 3,000 3,000. Ukikosea swali utakalokutana nalo humo.
Hatujachukua karatasi, tunaomba tuchukue karatasi. Wale watakaokota kwa kuchelewa ndio watapata maswali magumu.
Semaje?
Bibi harusi alizaliwa mwaka gani?
Bibi harusi alizaliwa mwaka gani?
Asanteni sana. Mimi ndio DJ wa zamani sana. Nikikadiria umri wa bibi harusi na ni binamu yangu au ni binamu yangu, kwani mdogo na mkubwa. Ila sema sasa, hili swali linavyokuja, bibi harusi kwa utabiri wangu, kwa sababu sikuwepo alipozaliwa, ni mwaka 1999, tofauti ni miezi, au mwaka 2000 mwisho nime.
Bibi harusi amezaliwa mwaka 1997. Swali lako linasemaje?
Bwana harusi alizaliwa mwezi gani? Alizaliwa mwezi gani? Nasi tumepatia kwa 5,000.
Tunakwenda hapa kwa jirani.
Linasema bwana harusi alihitimu shule ya msingi mwaka gani? Bwana harusi alihitimu shule ya msingi mwaka gani?
Naomba kumbukumbu zako.
Kwa kumbukumbu zangu hapa, kuna siku niliwahi kukaa na bwana harusi, tulikuwa tuna define kuna baadhi ya maswala, tukaulizana, form 4 mwenzangu umemaliza mwaka gani? Akanambia nimemaliza mwaka 2012. Na kama alimaliza mwaka 2012 form 4, basi shule ya msingi amehitimu mwaka 2008.
Amekosa. Bwana harusi amemaliza shule ya sekondari mwaka 2013.
Swali langu linasema kwamba bibi harusi alisomea shule ya sekondari wapi? Aisee, huu ni mtihani kwa kweli. Sasa mimi naweza nikatabiri kwamba bibi harusi amesomea shule ya sekondari Muunga.
Amepata.
Bibi harusi mwaka 2019 alikuwa kidato cha ngapi?
Amekosa.
Bwana harusi ana umri gani?
Huyu ana miaka 28. Ana miaka 28.
Subiri kwanza, ngoja nipige mahesabu. 2094 mpaka leo ni 20 na ngapi? Basi amepata jamani. Naendelea, swali lako linasemaje?
Swali langu bibi harusi alisomea shule ya msingi wapi? Alisomea shule ya msingi Marumba.
Alisomea shule ya msingi Sito. Naomba 3,000 yangu. Swali linalofuata kwa Mama Krista.
Swali langu linasema bwana harusi alizaliwa mwaka gani? Jibu ni hivi baba. Bwana harusi alizaliwa mwaka 1994.
Nimekujibia. Wewe una bahati kutoka faini ya buku. Swali lako linasemaje?
Swali langu namba 2 nasema hivi, baba yake na bibi harusi anaitwa nani? Babu yake na bibi harusi anaitwa nani? Sijui.
Amekosa. Swali linalofuata kwa Mama Jumbo. Kama umesahau, naomba tu nipe hela uendelee.
Tumsifu Yesu Kristo. Harusi amependeza hajapendeza? Asante sana.
Swali lako.
Langu linasema hivi, bibi harusi alihitimu shule ya msingi mwaka gani? 2009. Namba 3.
Amekosa. Bibi harusi alihitimu shule ya msingi mwaka 2016.
Bibi harusi alizaliwa mwezi wa ngapi? Alizaliwa mwezi wa 4.
Ngoja niangalie. Amekosa. Ila kata keki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi na vigelegele kwao jamani. Makofi na vigelegele kwao jamani. Asanteni Wanainyonga, asanteni Wanainyonga, tupe nafasi sasa. Mdomoni bwana harusi naona anacheka, hakuzoea mambo hayo. Kwa bwana harusi amesindikiza mabusu 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Wapi Yanga hiyo? Jamani, hao ni wanayanga, hao ni wanayanga, wanayanga mbele.
500 pamoja na simu 5,000, anaenda kuleta 5,000.
Jamani, wamemalizisha. Wanasimba hawapo.
Lipenda kanisa, kutunza familia, kazi yako wewe. Mheshimu mke wako siku zote, mpende kwa moyo wako wote. Amani idumu kwenu siku zote na furaha kama mnavyosherekea siku ya leo. Amani, furaha. Leo
Ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu mmeungana leo.
Leo ni siku yenu,
Ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu mmeungana leo.
Mwanamke mtii mume wako, mheshimu na kumpenda sana, msaidie katika maono yake, mtasonga mbele katika maisha yenu. Hey, mama, wamea wasiharibu ndoa yako, wamea wasivuruge ndoa yako, rafiki yako asivunje ndoa yako wewe mama. Mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye hekima hutunza ndoa yake kwa mikono yake.